Mmoja akaniambia, IPM umewezaje kukusanya wanaume vile? Umetumia nguvu ipi? Yaani wanawaza uchawi tu. Kaambia ukweli. Wananipenda wanaume mimi kwa sababu ya kusema ukweli, hakuna kingine. Utamshawishi mwanaume, una maneno gani ya kumshawishi mwanaume? Ukweli. Kwa na nyinyi mkitaka wanaume muwaini, semeni nini? Semeni ukweli, waambieni ukweli. Mwanaume hataki, huwezi kumwambia pokea gari, anafikiria gari niipokee hivi. Okay. Okay, niipokee hivi. Pokea nyumba. Okay. Anakuangalia nyumba. Sasa baba yake kaona alivyoteseka kupata tu kiwanja. Kaona baba yake alivyoteseka kupata vyumba viwili tu kujenga, ameona jinsi baba yake alivyo. Sasa mimi ndo nipokee hizi hivi. Kwa hiyo inabidi tuache uhuni, tuache umalaya, tuache ubakaji ili waamini sasa kwamba hawa ni watu wa Mungu kweli. Ikafanye kazi kwako hiyo nguvu leo. Unaniangusha, ikafanye kazi nguvu leo. Huyu kalipwa 500,000 huyu atafanya chochote. Sasa watu wa Mungu, muujiza au shuhuda sio kigezo cha kwenda mbinguni, sio kigezo cha mafanikio, sio kigezo. Yaani hata mtu akija akasimama hapa akasema mimi baada ya IPM kuniombea nimepata milioni 200, bado sio kwangu mimi hainishtui. Mimi nataka wewe mwenyewe ujisemee, hakika huyu ni baba mwema, nilikuwa zero, leo nimepanda. Nilikuwa hawanielewi, ngoja. Mwenyezi Mungu anaweza akakupa Dr. Gari au akakupa cheo, kitumie vizuri, kwa sababu usiseme nipo kwenye system ndachaguliwa kila siku. Kuna watu laiti wangejua hawachaguliwi, nafikiri ile hela waliokuwa wameitunza kwa miaka mingi wangeamua kuifanyia katika mambo ya msingi, wakijua kwamba hawatochaguliwa tena. Kwa hiyo Mungu akikupa gari, tunza kaka, kwa sababu huwezi kujua. Usijiaminishe. Kwani kuna watu ambao tuliamini tunaamka. Unajua ubaya uko hivi, wewe hapo ulipo unaamini inabidi sisi wote hapa tufe, wewe ndio utakuwa wa mwisho kufa. Yaani iko nakwambia ukweli kabisa. Yaani wewe huwezi ukaamini kwamba naweza nikatoka hapa chochote kikawa. Yaani unaona Watanzania wote kwanza milioni 60 wafe, wewe ndio ubakie, sio ufanye nini? Kumbe chochote kinaweza kikafanyaje? Kinaweza kikatokea. Unaweza ukavunjika mguu, unaweza ukavunjika mkono, unaweza ukaaga kabisa dunia. Kwa lazima ujitengenezee mazingira ya vitu Mwenyezi Mungu anavyofanyaje, anavyokupa, kuvitunza vizuri. Tunza, usizulumiwe, tunza vitu vyako. Unaka kiwanja kako, tunza. Tunza. Fedha ni spirit kabisa, ni roho. Pesa ina macho, pesa ina miguu, pesa inaongea, pesa ina tumbo. Anafika anampa abiria aliyempakia change. Abiria, umeona pesa inavyotembea? Pesa ni roho. So you need to speak yako hiyo kaka. Afu bro. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza brother. Brother usinichukulie big brother. Brother naruka mi brother. Yaani umeshukuru kabisa. Umeamini hela hivyo na nguvu eh? So watu wa Mungu, pesa ni spirit. So you need the spirit to control spirit. Jitahidi unapopata hiyo fedha ipangi, ipeleke kwenye vitu vya muhimu, ipeleke hazina. Mungu, unaposikia hazina, fedha sio hazina, tunasema hazina mama. Kwa hiyo huku sio pasipoti huku, nielewe. Lakini kwenye karatasi alivyotuuzia, na mimi ninayo hiyo karatasi ya hati, kanunua shilingi 40,000. Ya unatoa hela huku, chukua tu, hamna shida. Maisha tu haya. Yaani unaumia kwamba yeye alinunua 40,000, yeye anauza B. Kwa mimi kama mchungaji wako ninapokuambia kimbia Bagamoyo.
Kachukue viwanja, kuna heka kule inauzwa heka inauzwa 50,000, ziko heka zinauzwa laki, ziko heka zinauzwa 200,000, au hata hapa hapa mjini kuna watu wanapataga matatizo, unakuta kiwanja chake anasukuma kwa milioni 10, milioni 7, milioni 8, milioni 20. Toa hiyo hela ulionayo kachukue, we kitengenezee hati vizuri, kizungushie, nunua bata wawili, kuku. Kuna watu wanapenda kukaa kwenye masaiti ya watu, ndio wameumbwa hivyo, hawajalaaniwa, ndio wameumbwa hivyo. Muweke, sema amina. Baada ya muda kadhaa utakuja kunishukuru bro. Sinza lilikuwa pori kwa Mwalimu Nyerere pale, yalikuwa ni mashamba ya mpunga. Usidharau mafundisho yangu, yafanyie kazi. Kesho utafanikiwa, utabarikiwa.
Yeah.
Hata ukiwa na pesa benki, pesa benki haiwezi fanyaje? Haiwezi kuwa na value. Ila ukiwa na kiwanja kila siku inafanya kinapanda value. Kwa kufanya vitu nje ya uafisa na uvifanyi baada ya kustaafu, unavifanya ukiwa kazini, kwa sababu huwezi kutoka kambini ukafanye biashara usiyoijua, utagombana na watu. Kwa lazima uanze kuexperience uongo wa biashara, maumivu ya biashara. Kwa mfano wewe kila mwezi tunapata mshahara, hasa kwenye biashara unaweza ukafanya miezi hii miwili hakuna faida, utoelewa, utaona kakuibia, kumbe hajakuibia, ni kweli biashara imeyumba. Kwa hiyo lazima hiyo elimu uipate mapema kwamba okay, biashara iko hivi, hili liko hivi, hili liko hivi. Tunaweza tukaenda Iringa mkuu, tukachukua pale shamba, tukapanda miti taratibu. Unastaafu huku huku kuna milioni 300, uishi hapo, uweke mguu juu namna hii. Kwa lazima kuwe na plan B. Tuendelea kuwa mshahara, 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 utapata lawama tu. Utapata lawama tu mshahara, utapata lawama tu. Una watoto watatu. Tuchukulie mfano, mimi sijui, lakini tuchukulie una watoto watatu. Ada milioni 3. Ada milioni 3 sekondari, unao watatu. Milioni 9 hiyo. Kwa mshahara upi? Ndio unakaa hivi afande, yeah. Unashindwa kunyoka hivi, unafanya hivi. Haupo mawazo. Kwa lazima katika maisha uwe na plani B. Upambane, nifanye kitu gani ambacho nitaingiza mia mia, huku kuna sawa, huku kuna mshahara, lakini kuna kingine hichi huku. Bwana, na rafiki yangu ni afisa mwenzangu yuko Mwanza kule, nitafutie shamba huko. Bwana, tumepata bwana heka 10 bwana, shilingi ngapi? Nataka la 50,000. Yako mashamba 50,000. Jamani, shamba likai posta, nielewe. Shamba linakaa porini huko. Unachukua mbuzi wako 50 unawaweka pale. Mbuzi ni 5,000 Kilosa ndani huko. Na mwanangu mwingine naye ni mkurugenzi kule Kilosa kule. Yupo huko ananiambia baba, huku mbuzi 5,000 ndani. Ha? 5,000. Sasa hawezi kunidanganya mimi. Mungu wangu awabariki, Mungu wangu awafanikishe, Mungu wangu awazidishe, Mungu wangu awape kila mnalostahili, akawabariki mtokapo mwingiapo, akawafanikishe, akawawezeshe mtokapo mtakapoingia.
Pokea. Ehe. Napokea. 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 Yes.
Kupitia ibada hii nguvu ikaonekane kwenu, ikaonekane katika maisha yenu.
Napokea. Napokea.
Ipokee vizuri.
Pokea.
Baada ya kusema haya, Mungu wangu akubariki sana.
Napokea.
Sasa njoo nikuombee, nikupatie nguvu. Utakapokuja hapa uwe tayari kupokea. Njoo kwa imani, ukiamini Mungu, nguvu yako inakwenda kufanya kazi katika maisha yangu. Tuseme wote amen.
Amen.